A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ikhtara'a min al-'adami al-mawjudat wa adhhara min al-mawjudat al-kainat wa abda'a bihikmatihi fi fadaili al-fa'ilati wal-munfa'alat wa aqama al-ajsama al-muta'allifat ala arba'i taba'i'in mukhtalifat wa qaddara al-manafi'a wal-madarrat wal-asqama was-sihat wal-hayata wal-mamat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi adada sukuni wal harakati. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo ndiyo siku maalum tuliokuwa tukiisubiri sana kwa hamu, tena siku ambayo tulikusudia kufanya semina bora na iliyokuwa maalumu mno yenye anwani inayosema arraghbatul jinsiyatu bahrun la sahila lahu, ya kwamba mapenzi katika ndoa ni bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe. Ikhwani, ndugu zangu, katika maneno haya naomba uyapigie mstari, alafu kadhalika tuanze kunyambua yaliyo muhimu, alafu kadhalika twende tukaone ufaida na ubora uliohalisi kabisa wa maelekezo ya Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, mmoja katika mambo ya msingi ambayo tunahitaji kufahamishana, tunahitaji kujuzana, tunahitaji kuelekezana, lakini kadhalika kupeana maarifa ni katika suala hili lililokuwa bora, lakini kadhalika kuvifahamu vyakula 30 ambavyo lau kama atavitumia mwanamume na lau kama atavitumia mwanamke, basi atakuwa vizuri sana katika kuiendea bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Ikhwani, ndugu zangu, nikimsoma mmoja katika wanavyoni wakubwa katika kitabu kinachoitwa Tibu Shaabi kilichoelezwa na mwanachuoni mkubwa Jasim Muhammad Jandal. Huyu ni doktor bwana mkubwa huyu. Ukienda katika Markazu Fatima Litibi Nabawi, ambayo hii inapatikana katika ardhi ya Tehran, Iran. Bwana mkubwa huyu katika chuo kinachoitwa Tibi Nabawi au Tibu Nabawi, tiba za Bwana Mtume Muhammad, hapa anasema kuna vitu vinavyoitwa 30 taaman yazidu raghbata aljinsiyati lada arrijal wa lada nisa. Kuna vyakula 30 ambavyo vina uwezo wa kuongeza ladha, hamasa, hisia, utamu na raghba ya aina yake kwa mke na mume, iwapo kama watajua namna ya kuvitumia katika utaratibu bora kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na mimi niseme katika semina yetu hii ya siku ya leo, baada ya kutoka hapa nendeni mkafanya majaribio, alafu mtaona nyumbani hapa toshi. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah.
Sijaridhika, tuseme tena insha Allah. Semina hii ni semina yenye maana na yenye maarifa na kadhalika yenye utamu na ladha ya aina yake. Namuona al-akh Sheikh Luvanda hapa anatikisa kichwa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ikhwani, pamoja na kwamba tunakwenda kutazama vyakula 30 vyenye kuleta hamasa, ladha, utamu na hari ya aina yake katika suala zima la bahari isiyokuwa na ufukwe, kadhalika tutakwenda kutazama 30 taaman tadhafuha, pia vyakula 30 ambavyo lau kama atavitumia mwanamume na lau kama atavitumia mwanamke vitamdhoofu sana katika kuielekea bahari hiyo. Yani lazima unapojua hivi vina faida, lazima ujue pia vyenye hasara ili uepukane navyo, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ili pindi utapokuwa nyumbani wakati unahuluika, basi mambo yaende katika mustawa na hali ya aina yake. Tusemeni insha Allah. Unaelewa maana ya kuhuluika eh? Maana yake ni raghba, ile mambo yenyewe. Tusemeni insha Allah. Ikhwani, ndugu zangu, sasa mimi niseme saufa natahaddathu ma'akum bimashiati llah. Leo insha Allah tutakwenda kuzungumza kwa matashi yake Allah tabaraka wa taala katika suala zima ya vyakula 30, na tutadondoa baadhi ya dondoo chache ya nini unaweza kufanya ili kuiandaa safari hiyo, ili wewe uwe katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kisha tutakwenda kuona material maalum ambayo yaliyotumika kwa kinywa cha Bwana Mtume Muhammad, namna tunavyoweza kuiandaa hulwa na namna tunavyoweza kuitumia hulwa, namna utendaji wa hulwa na namna gani unaweza kuleta hamasa na hari ya aina yake, na kadhalika kuondosha baadhi ya maradhi na hatari kubwa katika afya na maisha yetu. Na mwishoni kabisa tutafanya dua kubwa, tutamwambia ya Rab, e Mwenyezi Mungu, tuna mashaka sisi, ya Rabbi tuna maradhi, ya Allah tuna matatizo, ya Allah tuna kadha wa kadha, ya Rabbi tunakuomba tufanyie sahali katika mazito tuliokuwa nayo. Tutasema amin. Tutanyanyua mikono, tutamwambia ya Allah, ya Rabbi, tutamwambia e Mwenyezi Mungu, katika sisi kuna wale ambao katika sisi hapa wapo katika wanaume wale ambao hawajaoa na wapo katika wanawake ambao hawajaolewa. Kweli si kweli? Nani na nani hajaolewa hapa? Mkono juu. Nataka nikufundishe kitu cha msingi ambacho kitachokusababisha insha Allah ukitoka hapa katika mwezi wa Ramadhani na wewe utapika futari kwa mume wako. Tusemeni insha Allah. Tusemeni insha Allah. Ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Nani na nani huku hajaoa, nataka nimuelekeze jambo bora ambalo lau kama likifanyika katika Ramadhani hii, naye ataingia katika mwezi wa Ramadhani akiwa na mke tena safi kabisa, mwenye raghba na hari na hamasa ya aina yake. Waarabu wanasema dhirwatun nishwa. Al-akhi Sheikh Yahya ananielewa vizuri katika bahari hiyo. Tusemeni insha Allah. Vyakula 30 ambavyo vinaweza kuleta hamasa na raghba na hari ya aina yake pindi ambapo tutavyovitumia katika hali iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika hali ya namna hiyo tunasema katika maudhui ya wakati huu tunakwenda kutazama maudhui ambayo yabhathu anhu alazwaj wazawjat, ambayo ni maudhui ambayo inatafutwa sana kwa gharama ya aina yoyote pale duniani kwa mtu mwenye akili timamu. Yani kwa mtu mwenye akili timamu akisikia kuna mahala anwani ya mada ndiyo hii, mapenzi ni bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe, mwenye akili timamu atapakimbilia haraka sana mahala hapo. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu ambayo ndiyo inatengeneza hayatan zaujia, kwa maana maisha ya ndoa, maisha ya mke na mume, na maisha yaliokuwa bora katika mfumo mzima wa ndoa zetu. Kwa hiyo ukisikia kuna mahala kuna semina ya namna hii, kwa mwenye akili timamu lazima ataenda haraka sana mahala hapo, kwa sababu ndipo mahala panapotengeneza ndoa zetu katika ufundi na uhalisia na hamasa ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kadhalika vile vile maudhui haya kwa vijana pia ni maudhui bora sana, kwa sababu wapo wasichana ambao wana umri wa miaka 18 mpaka miaka 50. Katika lugha ya Kiarabu hawa tunaita ni wasichana, kwa maana yake bado ni wanawake wabichi kabisa. Naeleweka vizuri eh? Mashekhe huko naeleweka vizuri eh? Wanawake wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 50, hawa tunaita bado wasichana wabichi kabisa. Yaani usijione wewe una miaka 50 ukajiona umezeeka, bado we ni kijana mdogo kabisa. Sasa kwa hali ya namna hii, kwa nini nasema wewe ni kijana mdogo? Twende sambamba, alafu utajifunza mambo ya msingi biidhnillahi alkarim. Tusemeni inshallah. Kadhalika kwa kina baba huku, ukijiona una miaka 18 mpaka miaka 50, wewe bado ni mvulana wa kawaida, bado mdogo. Yani natakiwa biidhnillah katika safari ile ya bahari isiyokuwa na ufukwe, kwa uchache kwa siku unakwenda mara 7 mara 8, hiyo ndio kwa uchache, lakini kwa wingi mara 12 ndio utaratibu unaotakiwa. Si maneno yangu, nitanukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam anasema, idha jamaa ahdukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu. Ni maneno sahihi ya Bwana Mtume Muhammad, na mimi nitayafasiri kwa ufundi.
Sallallahu alayhi.
Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Idha jamaa ahdukum imra'atahu, idha wanaitwa dharfu shartiyya lilmustaqbal in dakhala ala madi au almudari', maana yake ni dharfu inataka sharti, kama itaingia katika kitendo kilichopita au kitendo cha sasa, inafanya kuwa ni mustakbal. Idha jamaa ahdukum imra'atahu, maana yake Mtume anatufundisha baada ya hapa, utapotoka katika semina hiyo, kafanye utaratibu huu kwa ufundi, sio kwa mazoea. Si naeleweka vizuri? Ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna watu wanafanya jambo hili kwa mazoea mazoea tu, kwa sababu tuna watoto 7 8, basi eti kaishazoea. Ah, wewe tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa haya ni maudhui ambayo lau kama mtu mwenye akili timamu atapata sehemu kuna semina hii, basi atapakimbilia sana, ili kadhalika mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu pasipojulikana haya, basi mtu ataishi katika hayatun zawjiyatun muliatun bil mataib, kwa maana ataishi mtu huyu katika maisha ya ndoa yalojaa misukosuko, yalojaa kero, maisha haya yalojaa mizozo ya hapa na pale, maadamu utakuwa ni mtu ambaye usiyetambua zile njia na vikorombwezo bora vilivyotajwa na mtume wetu Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, sasa nataka tuanze moja kwa moja katika kuanza kuvitazama vyakula hivi na kadhalika kuweza kujua namna ya utumiaji wa vyakula hivi biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, chakula cha kwanza ambacho inachotakiwa atumie mwanamume na pia inatakiwa atumie mwanamke, ili kadhalika kila mmoja awe katika hari na hamasa ya aina yake. Anasema mwanachuoni huyu Dr. Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake Tibu Shaabi, bwana mkubwa huyu anasema katika hivi vyakula 30, anasema cha kwanza kabisa kuna kitu kinachoitwa albaidun nai.
Yai bichi. Hapa naomba uandike vizuri, nataka nielekeze mambo ya msingi katika yai bichi hili. Albaidhu nai ni yai bichi, na yai linakusudiwa hapa ni yai halisi, kwa sababu kuna mayai yanatokana na kuku wanaita adawajin, kuku ambao hawana baba. Sikusudii yale, nakusudia mayai yanayoitwa mayai ya kienyeji. Hili ni yai bichi. Wa huwa ya'malu ala ziyadati raghbati aljinsiya, yai hili lina tabia ya kutengeneza hamasa na hari katika suala zima ya kuendea bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe. Naona mambo eh? Hili ni yai bichi, yaani kila yai bichi lina uwezo wa kutengeneza hamasa itakayokupelekea wewe kuwa vizuri zaidi katika kuliendea suala zima la bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Tunasema yahtawi safaru albid ala murakkibin yusamma allaythisin. Tunasema yai hili Allah tabaraka wa taala amelijalia ndani yake ina zile murakibat zinazoitwa lecithin, ambazo wa huwa ahdu almawaddi almukawwanat limajmu'ati min almawaddi duhuniya, nayo ni asili ya maadini maalum. Madini haya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameyaweka katika mfumo wa asili ya mafuta. Yani haya ni madini yanapatikana ndani ya yai, lakini ni madini yanakuwa na asili ya mafuta. Allah tabaraka wa taala amejalia yai lipo katika hali ya namna hiyo, na hii ndio ile hali unaona safra, ile safar, kwa maana ule unjano njano au kiini cha njano kinachopatikana katika yai la huyu kuku, alatawajjad fil ansijati alhayawaniya, ambayo hupatikana katika baadhi ya wanyama wanabatia, pia na katika baadhi ya mimea. Lakini kadhalika wayataallaf min hamid alfosforika, kadhalika katika yai Allah tabaraka wa taala kwa kuwepo kiini cha njano katika yai, Allah tabaraka wa taala amejalia ndani yake kuna aina ya asidi inayoitwa fosforika. Ni aina ya asidi inayopatikana ndani ya sifarul bid, kile kiini cha njano kinachopatikana katika yai la kuku. Sasa nini kazi zake? Ndipo nataka uone, alafu kadhalika tuelekezane namna bora ya matumizi ya ili yai, alafu nenda katumie leo hii, alafu utaona pale nyumbani. Yani kama utatumia, inawezekana andaa maandalizi yako mapema kabisa nyumbani kwako, andika kibao pale nyumbani kwako, alafu weka katika mlango wako pale nyumbani kwako, waambie watu wenye nyumba hii wamehama kwa muda wa siku 3 ili wasiwafanyieni furugu. Naelewana vizuri eh? Tusemeni inshallah. Si mnanielewa vizuri eh? Jamani, sisi watu wazima. Sasa hapo hajaelewa nini? Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa unaandika pale kwa siku hizi 3, jamani, nyumba hii watu wamehama. Kama wapo watoto wapelekeni kwa bibi yao huko. Si jambo hilo. Inshallah Allah tabaraka taala tujalie kila la kheri. Wallahi namuona al-alimu al-allama Sheikh Gunda hapa, mwanachuoni mkubwa kabisa miongoni mwa wanachuoni wa umri wetu huu. Wallahi Allah ampe kila la kheri. Naye inshallah naamini kabisa baada ya semina hii atakuwa na kalima ambalo naamini litakuwa na neema na manafi makubwa biidhnillah. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo katika kile kiini cha yai Allah tabaraka wa taala amejalia ndani yake kuna aina ya asidi inaitwa fosforika, ambayo asidi hii ambayo kwa ni ahdu vitaminati B almurakkab, ni moja katika vitamin B almurakkab, kwa maana B12 sijui B6 B na vitu kama hivyo. Sheikh Anwar ananielewa vizuri, mtaalamu wa masala haya katika hali za namna hiyo. Sasa kwa hali hiyo, wal ahmadu duhuniya aljilistrin, lakini ndani pia ya kile kiini cha njano cha yai la kuku Ndani yake kuna ahmadhi duhuni, maana yake kuna asidi yenye asili ya mafuta, ambayo mafuta yenye asili ya ladha ya utamu mnaita glycerin, pia inapatikana ndani ya sifarul bid, kile kiini cha yai. Kwa hali hiyo sasa, kwa kupatikana vitu hivyo, bil idafat ila mawadda ila mudadati al-oxide au al-oxide, kwa kuwa ndani yake kuna vitu vinavyoitwa mudadatul oxide, tuazizu sihata alqalb. Kwanza sikiliza hapa, anataka sa ufahamu na upate ubora wa hali ya aina yake. Kwa yule ambaye atakayetumia sifarul bid, kile kiini cha yai, kiini cha njano cha yai, kwa kuwa tayari ndani yake kuna vitu hivi tulivyovitaja, kwanza ina nafasi bora ifuatayo: tuazizu sihata alqalb, ina uwezo wa kulinda uzima wa moyo wa huyu mwanadamu. Kwa kama wewe una maradhi ya moyo, basi ufahamu unapotumia kiini cha yai, hasa kiini cha njano cha yai, pamoja na kwamba unajiweka vizuri katika bahari isiyo na ufukwe, wakati huo huo fahamu unajitibia maradhi ya moyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama yutabaru min ashhuri al-at'imati al-ghaniyati bihamdi tarbofutan, kama jinsi ambavyo imefahamika na kujulikana kwa tafiti zilizofanya katika ulama, wamebaini ndani ya kiini cha njano cha yai Allah tabaraka wa taala amejalia ni miongoni mwa vyakula ambavyo vina utajiri wa uwepo wa asidi maalum inaitwa tarbofan, ambayo hii inapatikana huwa hamdhul amini, maana yake ni aminal asidi, ambayo pia inapatikana katika kiini cha yai, hasa hichi kiini cha njano. Kazi yake ni nini? Tunasema dharuriyun, ni muhimu mno, kwa maana la yumkin takhliqahu fil jismi, kwa namna alivyoumba Allah tabaraka wa taala, asidi hii huwa haizalishwi katika mwili wa mwanadamu. Ndivyo ilivyo, haizalishwi katika mwili wa mwanadamu, bali yajibu alhusula alayhi min masdarin khariji, isipokuwa hii inapatikana katika vyakula tunavyokula. Ndio masdarul khariji, yani vyakula tunavyokula kutoka nje ya miili yetu. Sasa basi, kwa hali hiyo, kalghidhai yamtaliku salbia, kama jinsi ambavyo vyakula ambavyo vimeonekana ni vyakula vilivyo bora ambavyo vina uwezo na uwezekano mkubwa wa upatikanaji wa asidi hii, ndio maana tukitumia vyakula hivyo vitatufanya kuwa katika mtazamo na hali iliyokuwa bora. Kama hilo halitoshi, hapa ndo sehemu yangu ya pointi ya msingi na kusudia kwenda, alladhi yusaidu tahsin almizaj wa sihat bishaklin am wa yazidu bishiddatin min arraghbati aljinsiya lada arrijal wa lada an-nisa. Hapa ndo sehemu ya lengo nilokuwa naikusudia, kwa sababu tayari yai linavyo vitu hivi ambavyo tulivyovitaja, basi kwa hali hiyo ina nafasi iliyokuwa bora kabisa ya kuamsha hisia na hari na hamasa ya hali ya aina yake. Iwapo kama utatumia yai alafu mumeo akawa karibu, au we mwanamume ukatumia yai mkeo akawa karibu, kwanza hiki ni katika kitu ambacho kinachotengeneza vitu anavyoitwa ataraju, kuchelewa kufika haraka unapokuwa katika safari hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Kuna watu hapa wao ni mwendo kasi, dakika 2 kaishafika Kimara,
طيب طيب طيب
na kuna wengine mfumo jogoo, sekunde 2 tayari habari yake imekwisha. Kweli si kweli?
kweli kweli kweli.
Sasa tumia habari hiyo, mambo yatakwenda katika mustawa wa hali ya aina yake. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah, tusemeni tena inshallah.
Insha Allah, insha Allah.
Ikhwani, ndugu zangu, hiki ni chakula cha kwanza ambayo tunasema katika vyakula 30 akitumia mwanamume na akitumia mwanamke atakuwa vizuri katika kuelekea bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini chakula cha pili, athum, kitunguu thaum, yani thalathu alfusahat, yani zile fusha tatu zile, alfusus tatu zile, punje tatu za kitunguu thaum, dakika 15 kabla ya kuelekea katika suala zima lile la bahari isiyokuwa na ufukwe.
Meza wewe mwanamama zile punje tatu, au wewe ndugu yangu mwanamume meza punje tatu dakika 15 kabla ya kuendea bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe, alafu utaona ule mchaka mchaka wake pale nyumbani. Pale nyumbani sinaeleweka eh?
Mchaka chinja.
Ah, sioelewi. Naeleweka vizuri hapo?
Vizuri sana.
Shekhe anasema nakuelewa haswa, ndio inavyotakiwa katika hali za namna hiyo.
Kwa maana
Tusemeni la ilaha illa Allah.
la ilaha illa Allah.
Ili jambo sio la fitra kwamba maumbile mtu umeumbwa unajua, si kweli. Mimi huwa nauliza swali, kwani jamani, hata ikiwa kama wewe hapo ulipo unataka kuswali, si ndio? Ukaelekea qibla, si ndio? Ukaleta takbiratul ihrami, si ndio? Ukairimia vizuri, ukasoma suratul Fatiha ambayo ni nguzo katika sala, ukafanya nguzo zote na sunna zote katika sala, si ndio? Utakuwa umeswali haujaswali? Jamani, umeswali haujaswali? Bahati mbaya kumbe haujachukua udhu, inakuwaje hapo? Kwa hiyo sio sababu kuwa na watoto watano sita eti ndio maana najua kwa sababu na watoto. Ni sawa tuna kwamba umeswali udhu huna. Umeswali lakini udhu uko wapi? Sasa lazima haya mambo yawe na maarifa. Na maarifa na ujuzi, na inshallah takuja kugusa baadhi ya vitu adhim. Sheikh Yahya atakuwa ananielewa vizuri katika ninachokusudia inshallah.
Akid.
Ikhwani, vitunguu thaumu ni chakula cha pili. Nitakuwa nataja vyakula vitano vinavyotengeneza hamasa, alafu nitataja vitano vinavyoharibu, ili vile vinavyoharibu jiepushe navyo, ili vile vinavyotengeneza uvikamate vizuri, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Yani baba yangu, hata kama una miaka 70, 75, naomba akatumia utaratibu huu siku ya leo, na kama bibi yangu yuko pale nyumbani, basi naamini inshallah tunaweza tukapata mtoto wa uzeeni inshallah. Semeni inshallah. Ndio. Sasa biidhnillah Allah tabaraka wa taala tufanyie sahali. Sasa athaumu fahuwa yahtawi ala oxide an-nitric, kwa maana kitunguu thaumu Allah tabaraka wa taala amekijalia ndani yake kina aina ya asidi maalum inayoitwa oxide nitric, wa huwa yazidu min salabati al-intisabi wal adai al-jinsi. Kwanza kwa uwepo wa oxide nitric, bas Allah tabaraka wa taala kwa kujalia uwepo wake katika kitunguu thaumu ina nafasi bora ya kumfanya mwanamume kuwa strong, kwa maana mlingoti chuma, bendera chuma na kadhalika, kamba yenyewe inayofungiwa mlingoti kuwa chuma. Naeleweka vizuri? Sio ukipata dharuba tu upepo kidogo basi khalas, mara unaanza mchele mchele. Sasa watazamaji hawaoni picha, wanaona mchele mchele. Mwisho wa siku inakuja no signal, maana yake imeshindikana tena. Isiwe hivyo bwana. Asabi idhnillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, tunakwenda kumaliza mashaka haya kwa kutumia vyakula vilivyokuwa bora vilivyoelekezwa kwa ulama wanavyoni hawa wakubwa kabisa. Hapo sijaenda kumtazama mwanachuoni mkubwa huyu ambaye si mwingine ni bwana mkubwa huyu ambaye ni Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi, ambaye ni khabirul a'shab, ni mtaalamu anayeshughulika katika maabara maalum akichunguza mimea iliyotajwa kwa kinywa cha Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Huyu ni bwana mkubwa. Bado hapa hatujaenda kumtazama bwana mkubwa huyu. Huyu ni Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid. Huyu ni raisu Jumuiyat Ijazi Al-Alami Lilqurani wa Sunna. Bwana mkubwa huyu, mambo makubwa sana ameeleza. Bado hatujaenda kumtazama Muhsin Aqil. Wallahi mambo ni makubwa. Allah tabaraka wa taala ajalie kila la khairi. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin.
Amin.
Kwa hiyo kitunguu thaumu ukila punje tatu dakika 15 kabla ya kuliendea sala lile husika, wewe mwanamume na wewe mwanamke, basi kadhalika mtakuwa vizuri sana katika sala zima la bahari isiyo na ufukwe. Kwa hali hiyo sasa Tunasema kwa sababu kuna oxide nitric ndani yake, ina uwezo wa kumfanya mtu.